Na msikilizaji wa ZBC, hivi sasa ni saa 12 na dakika 40.
Funga safari, tazama Tanzania.
Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025, sawa na mwezi 21 mfungo 3 mwaka 1446 mwaka wa Kiislamu. Mtayarishaji na mwandaaji wa kipindi hiki cha habari za mawio ni Asha Haji, mimi mtangazaji Msham Juma. Msikilizaji, tulionayo asubuhi hii, kijana mmoja amejitupa baharini kutoka kwenye boti ya Zan Fast Ferry iliyokuwa ikitokea Pemba, pamoja na wavuvi 11 ambao wameokolewa jana baada ya kukaa baharini ndani ya siku 4. Basi kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa chuo cha Imperial College of Health and Allied Science ICHAS kilichopo Kisauni Zanzibar, chenye namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 248, anatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2025 2026 kwa kozi zifuatazo: stashahada ya uuguzi na ukunga, yani Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery, na stashahada ya ufamasia, yani Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences. Vigezo vya kujiunga na chuo kwa kila kozi ni kama ifuatavyo: stashahada ya uuguzi na ukunga, muombaji anatakiwa awe amehitimu kidato cha 4 na ufaulu wa angalau masomo manne kwa kiwango cha alama D, ikiwemo fizikia, kemia, biolojia, yani physics, chemistry na biology, ikiwemo na D moja ya somo jingine. Shahada ya ufamasia, muombaji anatakiwa awe amehitimu kidato cha 4 na ufaulu wa angalau masomo manne kwa kiwango cha alama D, ikiwemo ya biolojia na kemia, yani biology na chemistry, na D2 za masomo mengine. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Fanya maombi sasa kupitia www.maombi.ichas.ac.tz au fika chuoni Kisauni, njia ya Pangani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi. Kwa Unguja tupigie 0778 454 565 au 0621 120 720. Na kwa upande wa Pemba, fomu zinapatikana Chake Chake dukani kwa Bi Musa, jirani na hospitali ya Amal, au tupigie 0714 929 803 au 0777 421 281 au 0777 421 281. Kwa email info@inchas.ac.tz na kwa website www.inchas.ac.tz. Karibu sana Imperial College of Health and Allied Sciences.
Good morning, teacher.
Good morning, class. How is everyone?
Fine, thank you, teacher.
So today we are going to learn about photosynthesis. By definition, photosynthesis is
the process by which green plants and some other organisms use sunlight to synthesize nutrients from carbon dioxide and water.
Ah, jamani, hii topic mmejifunza lini wakati nilikuwa sijafika bado?
Mwalimu, tunatumia application ya O Plus Tanzania kujifunza zaidi, kwani kuna masomo yote pamoja na mitihani ya majaribio.
Oh, that's perfect.
Pata elimu kwa njia ya mtandao ukiwa na O Plus Tanzania. Pata masomo na majaribio ya mitihani kwa elimu za sekondari kwa O level na A level. Laini za wanafunzi zenye GB 13 na dakika 800 kwa bei nafuu, na hata kufungiwa software za masomo mashuleni kwa gharama nafuu zaidi. O Plus Tanzania inaweza kutumika hata bila ya kuwa na internet. Muwezeshe mwanafunzi kujifunza zaidi akiwa na O Plus Tanzania. Kwa maelezo zaidi, jiunge na O Plus Tanzania kupitia tovuti yetu www.oplus.co.tz au pakua app yetu ya O Plus Tanzania kwenye Play Store au App Store, au tupigie simu 0717948907 ili kujiunga. O Plus Tanzania, soma kidijitali.
Naam, msikilizaji, basi tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa isemayo wavuvi 11 wameokolewa jana baada ya kukaa baharini ndani ya siku 4. Taarifa zaidi tujiunge naye Siajabu Abdallah.
Wavuvi 11 waliokaa baharini kwa siku 4 baada ya mashine ya boti yao kuharibika saa 8 usiku wa Jumamosi tarehe 14 Juni walipokuwa wakitoka Kigamboni Feri kuelekea kisiwa cha Mafia, hatimaye waliokolewa jana majira ya saa 3 usiku eneo la bahari ya kisiwa cha Mnemba. Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini Zanzibar, Dr. Salum Sudi Mohamed, akizungumza na Mawio muda mfupi baada ya wavuvi hao kuokolewa, ameeleza walivyopata taarifa ya wavuvi hao kufikwa na zahma hiyo na hatua waliochukua. Aidha, Mawio ilizungumza na nahodha wa boti hiyo Yahya na kueleza hali ngumu waliokumbana nayo kwa kipindi chote hadi walipookolewa. Nikiripoti Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Shukran Siajabu Abdallah. Kijana mmoja amejitupa baharini kutoka kwenye boti ya Zan Fast Ferry iliyokuwa ikitokea Pemba kuja Unguja. Tujiunge naye Mwanaisha Bakari kwa taarifa zaidi.
Kijana Muhammad Shaibu Saleh mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni mchukuzi katika bandari ya mkoani Pemba, jana almanusura aiteme roho yake baada ya kujitupa baharini kutoka kwenye boti ya Zanfast Ferry iliyokuwa ikitokea Pemba kuja Unguja. Baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo wanaeleza ilivyokuwa.
Huyo bwana alikuja, mimi nimekaa hapo sasa, alikuja pale kwa nguvu kama anataka kuanguka kule pwani. Nikamwambia mimi, bwana utaanguka huku. Akaambia asianguki, niko fiti. Basi baadaye tukakaa, ikawa niuliza vipi Nungwi? Nungwi tushafika? Nikamwambia Nungwi tayari. Kwa hivyo hapa tulipo tuko Nungwi. Akaniambia bado. Hiyo Nungwi ninayotaka mimi bado. Nabuza wataka Nungwi ipi? Wataka Nungwi ya Majuba? Nungwi ya Majuba hapa huyoni. Anambia naona sioni mawimbi. Naambia mawimbi wewe huyapati. Kwa hivyo baadaye nikaja kusali hapa. Kusali humu kidogo na yeye akaja kakaa hapo alipo huyo. Kutoka tena mimi natoka ndio kasharuka kasharuka kasharuka.
Sasa hapo mimi sikumuona. Sasa nikaja nikamuona ile kachupa tu, mimi ndo nikapiga kelele, we kachupa.
Tuwapongeze kampuni ya Zanfast Ferries kwa juhudi kubwa ambazo wamezichukua za haraka. Haikuzidi dakika 5 mpatikana yule kijana na kurudi katika boti. Yule diver miongoni mwa watu ambao muhimu sana kuwemo kwenye boti alikuwepo na akashuka kwenda kumchukua, jambo ambalo limesaidia kuokoa maisha yake.
Mawio pia imezungumza na nahodha wa boti hiyo Ali Muhammad Hamisi na kueleza hatua walizozichukua baada ya tukio hilo.
Ilipofika saa 8 na dakika 15 nilipata taarifa kutoka kama mabaharia wangu kwamba kuna man overboard. Man overboard maana yake kuna mtu kajitosa baharini. Action iliyochukua, tulistop engine na mabaharia wangu niliwaambia warushe life jacket. Kama kawaida huwa tunajifunza mafunzo mbalimbali, tunajikumbusha kufanya drill za man overboard, fire drill, kila aina ya drill zipo nyingi. Lakini kwa leo lililotokezea tukio la leo ni man overboard. Walirusha life ring kwa kuweka alama ya yule mtu ambaye alikuwa kajitosa sehemu ile. Tukarudi tukamuokoa kwa dakika 10. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumejiokoa kwa salama na yule mtu mpaka sasa yupo mzima.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Mwanaisha Bakari.
Naye Juma Ture anakuja na taarifa ifuatayo.
1, 2, 3, 4, 5. Mahakama mkoa wa Mwera juzi imemhukumu mshtakiwa Rajabu Ahmad Rajabu mwenye umri wa miaka 34 mkaazi wa Charawe kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 3 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuvunja nyumba mchana na kisha kutenda kosa la pili la wizi. Mbele ya hakimu Mohamed Amure Haji, mwendesha mashtaka wa serikali Mohamed Voi amedai kwamba mshtakiwa huyo alitenda makosa hayo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi huko Charawe, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mshtakiwa alipatikana amevunja na kuingia ndani ya nyumba ya kuishi ya Harith Ahmad Rajab kinyume na kifungu cha 291 mabano 1 mabano A na kisha kutenda kosa la pili la wizi kinyume na kifungu cha 258 na 260 mabano B vyote vya sheria namba 6 ya mwaka 2018 sheria za Zanzibar. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu na kuanza kusikilizwa mashahidi tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu na kusomwa hukumu hapo juzi. Haki ya rufaa imetolewa kwa upande usioridhika na hukumu hiyo. Nikiripoti habari za Mawio kutoka mahakama ya mkoa wa Mwera, ni mimi Juma Ture.
Na sasa tujiunge naye Khadija Waziri kwa taarifa ifuatayo.
Wananchi na wafanyabiashara wa kitongoji cha Tumbuju Pwani, kata ya Ndagoni kisiwani Mafia, wameiomba serikali kuwakomboa na wizi uliokithiri eneo hilo. Wakizungumza na kipaza sauti cha Mawio, wameeleza wizi katika eneo hilo unawatia hasara kubwa, hasa kwa wafanyabiashara na mama ntilie.
Kuna watoto wengine huwezi kupita maelezo hapa, hatumuoni ng'ambo wala polisi. Kwa hiyo tatizo liko kubwa.
Sisi wafanya biashara hatulali usingizi ukaja kwa sababu ya wizi ambao wametawala hapa. Juzi dadangu mmoja sikukuu ile amelala usiku, kapuuliziwa dawa zimechukuliwa milioni 5, si za kwake, za mkongo, hela hana na deni anadaiwa. Lakini bibi yangu mwingine usiku huo huo kenda kuibiwa ndoo 12 za uono, si za kwake yeye, hela ni za kwa mkongo, deni bado ipo. Kwa hiyo tunawaomba askari au mgambo waliopo waje kuzungumka ili mazingira yetu yaweze kukaa sawa, lakini wakija tu kwa sababu boti imepinduka, kuna mazingira mengine ambayo yamejitokeza, hali itaendelea.
Emmanuel Lioga, kamanda wa polisi wilayani Mafia, ameeleza mpango mkakati wa serikali unaoenda kukomesha kabisa suala hilo pamoja na kuwataka wananchi kuacha kabisa kuchukua hatua mikononi pale wanapowakamata wahalifu.
Katika maeneo yako ya wilaya ya Mafia hatuna uhalifu mwingi katika wilaya ya Mafia, lakini huo tulionao Tumbuju ndio wanaongoza. Ni mchanganyiko wa watu kwa sababu ya maendeleo yaliyopo. Kwa hiyo kwenye maendeleo yoyote uhalifu unaongezeka, na ulinzi usalama uanze kwako mwenyewe. Kwa hiyo nilileta watu hapa, afisa mmoja nilimtuma kwa ajili ya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Tulishafanya vikao vya mwanzo, tunaendelea, lakini bado mwitikio ni mdogo. Eneo la tabia ambayo inaanza kukua hapo kwamba mnachukua sheria mkononi. Tunakuwa tunapenda muwe na vikundi shirikishi, hata mtu ni kibaka mwizi kweli mkimdhibiti, lakini sasa msimhukumu. Wewe sio mheshimiwa hakimu, wewe sio mheshimiwa jaji.
Nikiripoti kutoka kata ya Ndagoni kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Shukran Hadija Waziri kwa taarifa yako hiyo. Na sasa basi tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Salma Hamisi.
Hukumu ya kifungo cha miaka 20 iliyotolewa na mahakama ya mkoa Vuga imemshukia Ahmad Twahir Ali mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa Fuoni Kimara kwa kosa la kumdhalilisha mtoto wa kiume mbele ya hakimu Muumini Ali Juma. Imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Fatma Saleh kwamba baina ya mwezi Januari na Februari mwaka 2024 saa 3 asubuhi huko Fuoni Kimara wilaya ya Magharibi B alimdhalilisha mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8, jambo ambalo ni kosa kinyume na kifungu cha 115 mabano 1 cha sheria namba 6 ya mwaka 2018 sheria ya Zanzibar. Kesi hiyo ilifunguliwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 na idadi ya mashahidi watano walitoa ushahidi wao na mahakama kumtia hatiani mshtakiwa na kumhukumu kwenda chuo cha mafunzo miaka 20 na kulipa fidia ya shilingi 1,500,000 kwa mtendewa. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Naomba, siku zote njima huwa hamalizi shamba na akiondoka haagi kwa sababu mipaka haijui. Lakini mie nakwambia kwa heri, salamu zangu mtazipata watu wa mji huu.
Bwana Mau, hebu nipunguzie ukakasi wa maneno kwanza.
Ukakasi mtapunguziwa hivyo mtakavyokwenda kwa waganga, maana ntutaka mpandwele.
Bado sijakufahamu.
Wataka fahamu vipi? Na nyie ndo muloroga mke wangu asipate chora tena. Mwanzo hapa akipaka watu hina mpaka wale wavyaliwao sasa. Lakini tokea mulipojenga ujinga wenu hapa, mke wangu hekuwa tena wa kupata kazi ya kupaka watu hina. Ati mwajiita wakali wa hizi kazi.
Mkongwe, dunia na mabadiliko, na ukiona hawafanya biashara vizuri, basi wana elimu nayo. Wazo langu sasa, kama watakaoifi asipoteze wateja, basi mpelekezo ipi.
Zoi tunafundisha kozi ya ushoni na ubunifu wa mavazi, kozi za urembo kama vile makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele. Zoi pia tunafundisha upishi na upambaji wa keki.
Vile vile Zoi tunafundisha kozi za lugha tofauti tofauti, English course, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano, Kichina, Kirusi, Kipoland, Kiarabu, Kispain na Kiswahili kwa wasiojua kusoma wala kuandika pamoja na wageni. Zoi tunafundisha kozi za kompyuta, computer maintenance, video production na tuition za masomo.
Zoi pia tunatoa mafunzo ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili. Zoi tunafundisha kozi za utalii, tour guide na front office.
Zoi tunapatikana Amani Bopa na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex, skuli ya Haya Karia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672705353.
Au 0776 330028. Zoe Institute, connection to development.
Zoe Institute, connection to develop.
Na msikilizaji, basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji na mwandaaji wa kipindi hiki ni Asha Haji, mimi mtangazaji Msham Juma. Basi hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tunawatakia tu usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea ndani ya Pambazuko.